Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidu Majid. Allahumma bariki Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidu Majid. Good evening, all Muslims and non-Muslims, including Christians and others in this nation, Tanzania, and the world in general. As usual, my name is Bulinange. So this is Politics Part 8. Politics Part 8 inaenda kuelezea namna demokrasi ilivyozaliwa kutoka enzi za zamani, ancient Greek. Yes. So the process on how the democracy was laid, was started in this world in ancient time is as follows. Namna demokrasia ilivyoanzishwa duniani ilikuwa kama ifuatavyo. First, early government, early political organization was as follows. Siasa ya zamani ilianzia kwa machief and making. Yes. So chiefs and the kings were the one, wafalme were the one who organized the world, the leader, the leadership. Citing an example is God Pharaoh. Mfalme aliyekuwa anajiita Mungu enzi za zamani Misri. And their power, majority of kings and chiefs, majority of their powers were based on divine kingdom or divine authority. Divine authority ilikuwa ni mamlaka ambayo wananchi, viongozi wanaamini uongozi wao unaongozwa na Mungu. Yes. So that's emphasized all citizens in their territories that we are ruling you not only by our own ability, but we are ruling you on behalf of our God. Yes. That is divine kingdom, ndo chimbuko la siasa. So making and machief ndo walianzisha siasa. Yes. After that, it was followed by ancient Greek, Ugiriki ya zamani. Sasa hapa kwenye Ugiriki wa zamani is whereby democracy started. Yes. So demokrasia started in ancient Greek. How? Yes. This part will be explained later on. But let's consider more thinker ones, more political thinkers, wanafalsafa, political thinkers that are famous in this world, where the first one was Aristotle, yes, and others.
So, Aristotle is the one that brought about ideas of the monarchy system of administration together with democracy. Democracy. Aristotle ndo alileta mawazo ya demokrasia. Hapo ndo demokrasia ikaanza in ancient Greek. Yes. So this is short part about how democracy was generated in this world, started in ancient time, that ancient Greek. Kwa Kiswahili, utawala ulianza na machief na making. Baada ya hapo, machief walikuwa wanaongoza kwa kubase kwenye dini, wanaamini iwe dini au miungu, wanaamini uwezo wao wa kuongoza si uwezo binafsi, bali ni uwezo Mungu. So after that, ancient Greek left. Ugiriki ya zamani ikaanzishwa, ambapo sasa ndo demokrasia ilianzia hapo. Ilianzia hapo demokrasia ya zamani, ambapo sasa kiongozi ambaye alianzisha falsafa za demokrasia. Kumbuka, kwa demokrasia manake watu wana uhuru wa kuvote, wa kupiga kura bila kizuizi chochote, na pia kila mmoja ana uhuru wa kuchaguliwa bila kikwazo chochote. Hiyo ndio demokrasia. Part A, Part 9, Politics Part 9 will describe pillars of democracy, nguzo za demokrasia. So this is the end of short history, historia fupi about leadership ya zamani hadi kuzalishwa kwa demokrasia duniani. So party politics part 9 will describe what are the pillars of democracy in a state nation or in a state in this world. Politics part ya 9 itaenda kuelezea nguzo za demokrasia, ili demokrasia ijulikane kwenye nchi ipo demokrasia ya uhalisia. Vitu gani vinatakiwa viwepo na vichanganuliwe vizuri. Mungu abariki. Tukutane next part.